Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kwa ushirikiano na maafisa wa idara ya mahakama mapema jana walifika katika makazi ya marehemu mfanyabiashara kwenye asili ya Uholanzi Tob Cohen wakiwa wameandamana na mjane wake Sarah Wairimu ambaye ni mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji yake. Hatua hiyo inajiri kufuatia ombi la Wairimu la mahakama la kutaka kurejea nyumbani humo ili kuchukua stakabadhi muhimu zikiwemo nyaraka zinazohusiana na huduma za kibenki. Mwanahabari Haman Kamariki aliandamana na maafisa hao na taarifa hii.
Mapema leo asubuhi, maafisa wa usalama pamoja na maafisa wa idara ya mahakama walifika katika makazi ya marehemu Tob Cohen yaliyoko Kitisuru jijini Nairobi. Walimsindikiza mjane wake Sarah Wairimu ambaye alikuwa chini ya ulinzi mkali. Ziara hiyo ilifuatia uamuzi wa mahakama uliomruhusu Wairimu kurejea katika makazi hayo ili kuchukua stakabadhi muhimu pamoja na nyaraka zinazohitajika kwa huduma mbalimbali za benki. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Sarah Wairimu kurejea nyumbani humo tangu kukamatwa kwake kama mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya mumewe. Mfanyabiashara huyo mwenye asili ya Uholanzi Tob Cohen aliuawa mwaka 2019 huku mwili wake ukipatikana baadaye ukiwa umetupwa ndani ya tanki la maji katika makazi yake.
Yes.
Kesi hiyo ambayo bado inaendelea kusikizwa mahakamani imeendelea kuvutia hisia nyingi huku mashahidi mbalimbali wakiendelea kutoa ushahidi wao. Mmoja wa mashahidi katika kesi hiyo ambaye alikuwa mfanyikazi katika makazi hayo alieleza mahakama kwamba marehemu Cohen aliwahi kulalamikia kile alichodai kuwa ni unyanyasaji kutoka kwa mshukiwa mkuu.
On 22nd that Tob had gone for medical, isn't it? So, Madam, to my intending is that Madam wasn't wanted, he didn't want to show that people know that Tob has gone for medical. That's a bit not between 19 early, when Tob was had an injury here on the forehead. And then he showed me a video of him recording, and then it was blood was moving from his forehead. Then he told me he was attacked by who? Sarah Kamotho Madam wanted to kill him.
Ni katika boma hili, malango haya ya mwenda zake Tob Cohen, ambapo mapema leo kulikuweko na maafisa wa polisi pamoja na wale wa mahakama waliofika kwa ajili ya kuweza kumpa stakabadhi mke wa Tob Cohen, Sarah Wairimu. Haman Kamariki, KTN, Kitisuru, Nairobi.